Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. My names are Mr. Eagle 8. Also, if you like, you can call me Mr. Eagle Ezra. Baada ya mkuu wa majeshi Bwana Francis Omondi Ogolla kuaga dunia na kuzikwa, kuna mipango ya serikali ambayo inaendelea ili kuweza kumtafuta yule ambaye atachukua nafasi ile ambayo iliweza kusalia wazi yake Francis Omondi Ogolla. Tukiwa kwenye mkuu wa majeshi, kuna kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na viongozi kutoka serikali hii ya Kenya Kwanza. Kanda ambayo inamuonyesha David Kimaiyo Tarus akikula kiapo kama msimamizi wa majeshi hapa nchini.
I, David Kimaiyo Tarus, Commander of the Kenya Army, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the people and Republic of Kenya without fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. In the exercise of the functions entrusted to me, I will at all times and to the best of my ability respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution, people, and the Republic of Kenya, and obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defense Forces. So help me God.
Ladies and gentlemen, kanda hii ya David Kimaiyo Tarus iliweza kunaswa mnamo mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka 2024, kipindi ambapo Bwana David Tarus alikuwa anakula kiapo kama kamanda wa Kenyan Army. Kwa hivyo hii kanda ambayo inazidi kusambazwa na viongozi wa Kenya Kwanza iko doctored kidogo tu, lakini kitu ambacho tunajua hapa nchini kwamba penye moshi pana moto. Mtu mmoja ama kundi la watu ndani ya hii serikali ya William Ruto wanasukuma ili kuweza kuhakikisha kwamba David Kimaiyo Tarus anakuwa sworn in kama mkuu wa majeshi, kwa sababu kiti hicho, mpenzi mtazamaji, ni kikubwa. Kiti hicho ni kama ni president wa taifa la Kenya. Na wacha nikuambie hivi kiukweli, according to me, sitaweza kustushwa ama hautaweza kushangaa kipindi ambapo utapata kwamba David Kimaiyo Tarus ndiye atatangazwa kama mkuu wa majeshi hapa nchini, because kipindi ambapo niliweza kuangalia details za David Kimaiyo Tarus niliweza kugundua kwamba kati ya wale ambao wanamezea mate wawe wakuu wa majeshi hapa nchini, Bwana David Kimaiyo Tarus ni mmoja wao, na viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kumpenda, and that's why wameanza kusambaza hii kanda wakitaka afanye nini, aweze kuchaguliwa kama mkuu wa majeshi. Nikiweza kuangalia qualification za huyu jamaa mwenye anaitwa David Kimaiyo Tarus, kusema ukweli, David Kimaiyo Tarus anatoka maeneo ya Uasin Gishu County, nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya. Na Bwana Tarus aliweza kujiunga na Kenya Army mnamo 1988. Na tukiwa katika Hiyo laini ya kuweza kukua mkuu wa majeshi hapa nchini, by the way, wacha tuseme ukweli kabisa. Angalia kabisa mahala ambapo David Kimaiyo Tarus anatoka ni upande wa Uasin Gishu, na kipindi ambapo anatoka upande wa Uasin Gishu, tuko na viongozi ambao watamtetea aweze kukua Chief of Defense Forces hapa nchini. Angalia mtu kama Oscar Sudi. Unajua Oscar Sudi yeye ndio kusema kwa hii serikali. Unajua hivyo kweli? Kama haujawahi jua, inapaswa uanze kujua siku ya leo. Oscar Sudi ni mtu wa karibu naye rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo anaweza akamwambia. So kucirculate kwa hii kanda kwenye mitandao ya kijamii ni viongozi hawa wameanza kusambaza. Angalia viongozi kama vile the likes of Uasin Gishu Governor Jonathan Bii aka Koti Moja, the likes of Gladys Boss Shollei, wale ambao walikuwa wanatuhangaisha upande wa Bomas of Kenya wakiwa wana rig election, the likes of Felix Koskei, mkuu msimamizi wa wafanyakazi hapa nchini. Hao ni watu ambao wako na usemi. Angalia kama seneta wa Kericho County Bwana Aaron Cheruiyot, wale ni watu ambao wako na usemi na huenda wakasukuma Bwana William Ruto aweze kumchagua David Kimaiyo kama mkuu wa majeshi hapa nchini, because hawa watu wote ni wandani wa Rais William Ruto na wanatoka ndani ya chama cha UDA. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia kwa undani kabisa Bwana David Kimaiyo Tarus, according to the Ministry of Defense ambayo inaongozwa naye Bwana Aden Duale, wanatuambia kwamba Bwana Tarus amewahi hudumu kama instructor of Peace Support Training Center. Kwa hivyo ni mtu mwenye ako na nini? Ako na support pamoja, ako na ujuzi wa kuweza kukua CDF hapa nchini. Vile vile kimasomo, Bwana David Kimaiyo Tarus ni mtu mwenye yuko na Masters in Science from United States of America. Vile vile he has a Bachelor of Military Science from Egerton University. Also, David Kimaiyo Tarus has a diploma in strategic studies. Without forgetting, he has a diploma in international relations from University of Nairobi. In mission keeping, Bwana David Tarus amewahi husika katika missions mbalimbali kama vile United Nations for the Referendum in Western Sahara pamoja na mambo mengine. Kitu ambacho nimeweza kukuambia mpenzi mtazamaji, penye moshi hapakosi moto, na nimekuambia kwamba kanda hii inazidi kusambazwa na viongozi wa Kenya Kwanza. Don't be astonished or be shocked William Ruto akimtangaza David Kimaiyo Tarus kama mkuu wa majeshi hapa nchini. Tukiweka kando mambo na masomo, sijui ako na bachelor, yuko na masters. Kitu cha kushangaza ni kwamba yuko na political backing, watu ambao nimeweza kukuambia akina Sudi, akina Koti Moja, akina Gladys Boss Shollei pamoja na mambo mengine. Kitu hichi kinanikumbusha hivi juzi William Ruto aliweza kutuambia kwamba there was a time alikuwa advised kwamba aweze kumchagua Chief of Defense Forces kutoka eneo lake la nyumbani. Unanielewa mpenzi mtazamaji?
On the brief that I had been given when I came into office as president, and I had been told there are four sensitive positions: that of the IG of the police, that of Interior, that of the Director General of NIS, and that of the CDF. And I had been told, you need to be careful who you appoint into these offices because they mean a lot.
And they are very sensitive. And I had even been told that please don't be shy to appoint members of your community. You will be safe.
And once a time, Trans Nzoia Governor George Natembeya aliweza kutuambia vizuri kwamba for you to get a job in government, first of all, you must have qualifications. Kitu ambacho tumeweza kuona Bwana David Kimaiyo Tarus yuko nazo. Pili, you must have a political backing for you to get a chance in this Kenya Kwanza regime. So, nimeweza kukuambia kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza, Bwana David Kimaiyo Tarus yuko na political backing, akina Sudi, akina Gladys Boss Shollei, Aaron Cheruiyot, akina Felix Koskei pamoja na watu wengine wote. According to me and according to what I've seen online from Kenya Kwanza regime, David Kimaiyo Tarus has 80% probability of becoming the next Chief of Defense Forces. But as usual, those are my thoughts. I don't know what are your thoughts. Je, wewe unaona ni nani ambaye atakuwa mtu ambaye anaitwa the next Chief of Defense Forces? Unaona ni nani? Aswa kwa wale ambao maybe ni military, wale ambao mnatuona hapa. Unahisi ni nani ambaye ataweza kukua Chief of Defense Forces, tukiachana na haya ambayo yanazidi kusambazwa na viongozi wa Kenya Kwanza? Na ukiona viongozi wa Kenya Kwanza wakianza kusambaza mambo kama haya, nimekueleza kwamba usije ukashangazwa kuona wakimchagua Bwana David Kimaiyo Tarus kama the next Chief of Defense Forces. Ningeomba niweze kupata maoni yako na kile ambacho nakuomba tafadhali usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, maanake ukipiga subscription utakuwa umesaidia kituo hichi kiweze kugrow. Tupatane kwa kanda ijayo. Bye bye.